Mtazamaji wa Niuweza Online TV, karibu kwa mara nyingine tena katika Sport View. Kama kawaida, Jumamosi Julai 3 kutakuwa na dabi kali, dabi ya Kariakoo kati ya Simba na Yanga. Mechi ya kwanza walikimbiana uwanjani. Leo tupo hapa mtaani kuchukua maoni ya mashabiki. Hapa nipo na shabiki wa Yanga, hapa pembeni yupo shabiki wa Simba. Nikianza na shabiki wa Simba ambaye ni mwenyeji wa mchezo huo. Mechi ya Jumamosi unaionaje kwa upande wako?
E bwana, mambo vipi? Kwanza mimi naitwa Paul Daniel, shabiki na mwanachama wa Simba Sport Club. Kwangu mimi mechi naiona ni naweza kasema ni rahisi, lakini sio rahisi kwa maana ya kwamba ni dabi. Ukiangalia game kiujumla, kwa maana ya kwamba uwiano wa timu zote mbili, ukiangalia Simba ina wachezaji ambao wana quality kubwa kuliko Yanga, lakini kwa kuwa wanasema kuna dabi na kwa kuwa tunasema Bongo tunawekeza kwenye kamati ya ufundi bila kuangalia benchi, mimi naiona game itakuwa ni rahisi kwa sababu Simba tunataka kutangaza ubingwa kwa watani zetu ambao ni Yanga, lakini pia ugumu unakuja pale Yanga hawatataka tutangaze ubingwa kupitia kwao. Kwa hiyo lakini navyoona kama players wa Simba wataamka wakiwa na hali nzuri siku ya game, 70% ya performance ya kila mchezaji, Yanga anakufa 3-0.
Yanga wanakufa 3, nakubaliana nalo?
Hapana, siwezi kubali. Yaani siwezi kubaliana na hilo swala kwa sababu unajua yani mimi ninavyoona pale katika kwanza ya kwanza pale ni Shikalo. Namba 2 ni Kibwana Shomari, namba 3 ni Yasini Mustafa. Namba 4 tunamweka yule mkata umeme Ninja. Alafu namba 5 tunamweka Bakari Nondo Mwamnyeto. Namba 6 ni Mukoko, namba 7 ni Kaseke, namba 8 ni Faisal. Namba 9 ni Yakuba Sonyi. Alafu namba 10 ni Saidon Tibanzokis, namba 11 ni Kisinda. Kwanza tunaongelea kwenye Kisinda. Kisinda ni mchezaji mmoja lakini wachezaji watano wa Simba. Kwa hiyo mimi naona sioni kwamba tunaweza tukafa hizo tano. Yaani reality kabisa. Yaani pale ni kweli game ni ngumu. Game ni ngumu lakini hatutokubali Simba watangaze ubingwa kwetu.
Kwa nini usikubali watangaze ubingwa kwako wakati Simba wameshasema wenyewe wanataka kutangaza ubingwa kwenu na wamejinasibu kwamba na kikosi kizuri?
Hicho kikosi kizuri labda kwa Mwadui FC, kwa si ni timu gani tuseme daraja la kwanza, lakini sio kwa Yanga. Yanga ni timu kubwa sana brother.
Umemsikia alivyosema?
Mimi namsikia ndugu yangu huyo ni propaganda sana. Bahati mbaya
Na amekupangia kikosi.
namwambiaga asia anasoma magazeti ya udaku ama peji za udaku. Kuna peji ambazo ukizifuatilia kwenye mitandao zinakupa habari ambazo ni kamili. Sasa amenipangia kikosi. Mpaka sasa hivi wachezaji wengi wa Yanga tunaambiwa wana utovu wa nidhamu. Captain Mwamnyeto utovu wa nidhamu. Tunaambiwa tena jana, sijui nimesikia ni nani tena. Ngoja kwanza, ngoja tulia basi, tulia. Tuna Mwamnyeto utovu wa nidhamu. Simnikumbushe yule ambaye asubuhi tulikuwa tuna Sapong utovu wa nidhamu tena, ambaye huyo ndo alifunga mechi ya mwisho, alifunga penalty. Tumeambiwa utovu wa nidhamu. Sasa ukiangalia pale kwenye backline pale kwenye defense yao tuna mimi kwanza namkubali Dickson Job kuliko hao mabeki wao wengine wote wanaowasema, kwa sababu yule ni professional player, sio kama hao wengine ambao wanatumia manguvu. Mwamnyeto inasemekana, hatuna uhakika, na kadi 3 za njano. Ninja ndo katoka injury sasa hivi. Alafu nani Mustafa ndo katoka injury sasa hivi. Hao ndo walikuwa wachezaji wa Yanga first 11. Sasa kwa makocha hawa tulio nao sasa hivi Simba na Yanga ni makocha ambao ni professional, si wabongo wale ambao kwamba viongozi wanaambia lazima Ninja acheze. Hapana. Mchezaji huyu katoka kwenye injury, hana match fitness, hawezi akacheza. Kwa hiyo tunategemea pale nyuma tuna Mdebwedu. Amenitajia kikosi chake. Mimi nakikubali kikosi cha Yanga. Pale nyuma angecheza Job, akacheza na Mwamnyeto. Alafu acheze kata umeme wao huyo wanamuita nani huyo? Tunombe Mkoko. Alafu Faisali wakamweka mbele yao pale. Namba 10 acheze Tibanzonkiza. Pembeni Kaseke Tuisila.
Pale mbele acheze huyo Yakuba. Mimi nakubaliana na hicho kikosi, lakini hawawezi wakamhimili moto wa Simba ambao nasema tena narudia, wakiamka vizuri hiyo siku, Aishi Manula, Air1, namba 2 Shomari Kapombe, namba 3 pale anakaa kama kawaida Zimbwe kapteni msaidizi. Pale katikati anakaa nusu mtu nusu chuma Joshua Onyango. Anakaa tena pale pembeni yake Wawa, ana uwezo wa kupiga pasi mita 500 na ikamfikia mtu.
Lakini Onyango, tunakumbuka mechi ya kwanza alisumbuliwa na Tuisila Kisinda.
Alisumbuliwa, lakini na yeye alichokifanya nini? Tuisila ni mbaya, angekuwa anaingia kwenye box. Haingii kwenye box, anakukimbiza hadi kwenye kibendera. Kwenye kibendera kuna goli, hamna. Sasa pale katikati tunaye mkata umeme sasa hivi, Tadeo Lwanga. Yaani yule kwanza by professional yeye ni msomi yule, ni engineer. Achana na masuala ya uwanjani kabisa. Anaweza akafukuzwa pale akachana na kucheza, lakini bado ana elimu yake ya darasani. Akakaa tena pale pembeni yake. Hata Mzamiru tu Chama ndo katoka kufiwa, anaye uchungu sana na timu na mke wake. Hapo pembeni tena tunaye Miquissone. Morrison haanzi. Haanzi Morrison kwa sababu anataka aje wakere kuanzia kwenye dakika hapo ya 50 na kuendelea. Pale mbele anakaa John Bocco, captain mwenyewe. Tutakuwa kazi yetu imeisha. Mimi sitaki kutaja sana kikosi kwa sababu kocha wa Yanga anaumiza akili. Anaumiza akili, ampange nani kwa quality wachezaji wa Simba? Hana choice kubwa.
Basi subiri kidogo. Sasa upande wako umesikia amemtaja mkata umeme engineer,
Ase mimi ase hivyo nimesikiliza. Ngoja kwanza hapo mimi mpaka hapo.
Yanga mtampita.
Yaani mpaka hapo, yaani bora hata angeniambia Mkude afadhali, lakini sio yule ambaye atumia akili. Unajua yule ni kiungo ambaye atumia akili. Yaani tofauti na yule teacher mkoko pale katika.
Hatumia akili.
Hatumia kwa sababu angalia sasa hivi ndio yeye ndo anaongoza kwa kadi za njano mpaka sasa hivi ana kadi 7 na ameanzia katikati mwa msimu. Sawa, ana kadi 7. Mabeki yani wale beki wa mwisho, yani beki wa mwisho utakao utumie akili sana. Kwa sababu kwanza hapo kwanza cha kwanza naona kama vile ashaanza kuongelea kikosi cha Yanga. Kile kikosi cha Yanga ni ile kikosi. Sawa, ile kikosi sio kwamba eti ni
Ni mchezaji gani wa Simba ambaye wewe unamkubali na unaona anaweza kakudhuru?
yani mchezaji ambao wa Simba ambao namuona ambaye anaweza kanizuru ni Luis Miquissone. Lakini tofauti na hapo hamnaga hapo mchezaji mwingine.
Hapo hapo.
Nataka nimjibie hapo aliposema kiungo ana kadi nyingi. Nataka nimjibie. Ndio maana nasemaga hanaga fact. Fact ni nini? Kwa nini ana kadi nyingi za njano? Fuatilia, tokea Tadeo Lwanga amekuja, Simba imeruhusu goli ngapi? Simba imeruhusu goli ngapi? Tofautisha holding midfielder na kiungo mchezeshaji. Tadeo ni kiungo anayekaba, anailinda defense yake pale nyuma, ndio maana ana kadi. Yaani yuko tayari mpira upite mtu asipite, ndio maana ana kadi nyingi za njano. Yanga wameruhusu goli ngapi? Mwanzo ligi ilivyoanza,
Lakini tukibaki pale kwenye kadi. Kadi unakumbuka kadi inaweza kaleta madhara kwenye mchezo na unaweza kapewa kadi nyekundu akatolewa nje na timu ikapata hasara.
Tadeo Lwanga ni engineer, nimekuambia by professional ni msomi. Kwa hivyo kadi anavyoicheza ni kadi ya akili sana. Hajaipewa nyekundu. Anacheza ule mpira ambao yani hapa tunasema tunakubali kwamba kacheza foul ambayo inaenda kuleta madhara, anapewa kadi. Baada ya hapo anatumia akili. Either yeye mwenyewe apunguze ukali ama kocha amfanyie sabu ili asije akapewa nyekundu. Lakini ni kiungo anayelinda defense ili tusifungwe magoli mengi. Sisi mpaka sasa hivi ndio maana Aishi Manula ana clean sheet nyingi kuliko kipa yoyote. Kama unakumbuka bro, ligi ilivyoanza, Yanga walisema watu pekee wa kuwafunga ni mahakama kwa sababu ya ile Mwamnyeto na Lamine Moro. Zile beki zilitisha ligi ilivyoanza, lakini baadaye zikaanza kupwaya. Sasa hivi tukizungumzia Simba na goli 6, sio amefungwa sio goli 6 tu mpaka sasa hivi sio ni 5, kwa sababu engineer yuko pale katikati. Mkude tunamkubali, lakini sasa pia majina lazima tukubali, zama zinabadilika. Engineer kama engineer, yani akiamka vizuri hiyo siku pale katikati, kwanza nafikiri watakuwa wameisha.
Mshambuliaji gani wa Yanga ambaye anakutisha?
Yanga sina mshambuliaji ambaye nikasema kwamba ananitisha. Hakuna mshambuliaji, ila kuna mchezaji ambaye ni professional player pale anaitwa Saido Ntibazonkiza. Yule jamaa anaujua mpira. Sasa anaujua mpira, anacheza mido ya juu namba 10. Hana namba 9. Namba 9 Yakuba si namba 9, Yakuba pia ni namba 10, anajua kudribble. Saido mipira iliyokufa, mipira akishamwekea mpira mguuni anaujua, lakini hawana kiungo mchezaji. Saido ni mbaya sana, na kwenye faulu pale nafikiri ikipatikana faulu eneo la area ile ya 18 atatuliza.
Ila sina striker wa kusema ananichosha sijui nini. Tunajua pia mfumo ndio unaweza ukawaharibu. Mara kuchezesha 3-5-2 ni mfumo ambao ni mbaya sana, wengi wanajaa katikati. Lakini pale katikati kwa moto wa Chama, Miquissone, Morrison, Bwalya. Sijui na tuko uwanja wa Taifa. Tuombe mema.
Umesikia moto wa Bwalya, Miquissone, nani mwingine? Morrison ambaye alikuwa ni wa kwenu na mpaka sasa hivi bado mnasema ni wa kwenu. Una mabeki gani wa kuwazuia hawa wachezaji ambao wametajwa?
Lakini akumbuke ile game ya kwanza iliyofanywa walikuja kupata goli dakika 88. Sawa. Huyo huyo Tuisila Kisinda ambao wanasema sio mchezaji. Huyo ndio huyo, yani huyo ndio ambaye alifanya madhara goli likapatikana, sawa. Lakini sijaona kweli, sijaona kweli. Huyo sijaona mtu wa kunizuia pale Simba.
Hujaona?
Sijaona mtu wa kunizuia Simba pale. Huyo
Vipi safu ya ushambuliaji ya Simba, John Bocco mtamweza?
yani kama huyo John Bocco, yani John Bocco yani hanaga bahati na Yanga, hajaifunga goli hata moja. Fuatilia historia brother, alafu uangalie kama alishafunga goli hata moja. Tangu mwaka 2012 ajiunge na Simba, alishafunga Yanga goli hata moja. Yani yule, yani naweza nikasema yule hanisumbui akili.
Sasa unalisemeaje hilo?
Bwana, nakwambiaje, Bocco kaifunga Yanga mechi ya 4. Mechi tunawapiga Yanga 4. Captain alimwagiwa maua na Rally Bwalya, aliwekewa maua. Namkumbusha tu hilo moja, sitaki kuendelea. Aliwekewa maua, yani Baraka Mpenya anasema pasi maua. Alisogezewa tu hivi kwa sababu wale alikuwa na uwezo wa kufunga mwenyewe. Akamwekea
Umekumbuka?
Sijakumbuka brother. Ile ya nne John Bocco hajafunga. Ile ya nne John Bocco hajafunga.
Akina nani walifunga?
Yaani ile ya nne alifunga Chama. Akafunga nani huyu jamani huyu mwingine? Luis Miquissone.
goli la kwanza sio kwamba yaani goli la kwanza limefungwa na sikumbuki, lakini goli la nne limefungwa na Mzamiru Yasin. Goli la tatu limefungwa na Mzamiru Yasin, la nne limefungwa na Chama la penalty. La pili ndo likafungwa na Captain John Raphael Bocco. Sasa anabishana jamani, tuweke video, tuweke video.
Tuweke video naye.
Achana naye, achana naye.
Naona ubishani umenoga.
Achana naye, angalia, angalia. Tunaye MK14 Meddie Kagere. Tunaye MK14.
Sawa sawa. Hajawahi kuwafunga.
Yani striker ambaye nakubali Simba pale ni Meddie Kagere, lakini sijaona striker ambaye wa kusumbua beki line ya Yanga pale. Labda akianzishwa huyo nani huyu babu yao nani Meddie Kagere, yule babu yule. Yule babu. Yaani yule pale ndo anisumbui kabisa. Yaani Chris Kope msimu gani ndo anisumbui kabisa. Yaani huwa hata hapo wanaposema engineer, ile engineer amepewa jina baada ya yani sijui ni Baraka Mpenya ndo kampa jina, lakini hana engineer wote. Hana engineer wote brother. Yaani hapo mimi naona hamna kitu chochote nacho, hamna, sija.
Lakini safu ya ulinzi, safu ya ushambuliaji ya Simba ndio inaongoza kufunga magoli mengi zaidi kuliko timu yoyote ya timu ya ligi ya Premier League.
Ndio.
Alafu Yanga kwa mechi za hivi karibuni wameonekana wanavuja sana kwa upande wa beki yao. Hivi bado una jeuri gani ya kusema ya Simba hawawezi kupata goli lolote?
Yani pale brother, mimi naona ile ni derby brother. Tofauti na yani tofauti na Simba na Biashara. Ile ni Simba na Yanga na wote wamezoea pale Kariakoo, kwa hiyo sijaona kweli. Ile ni derby brother. Kwa hiyo mimi naona ni mechi ni ngumu kweli kiujumla. Lakini Simba hatotofunga hata goli moja hapati.
Utabiri wako?
Utabiri wangu ni 2-1.
Kwa nini 2-1?
2-1 kwa sababu yani Yanga hiyo mechi wanashinda, yani waseme wasiseme, lazima mechi Yanga washinde.
Wanashinda 2-1.
Wanashinda 2-1.
Kwa nini usiseme 2-0 useme 2?
Utabiri wangu. Hapana, lazima niseme mbili kwa sababu nao lazima hawezi kuacha kufunga goli hata moja, lazima kufunga hata moja.
Unakubaliana nao kwamba wao ni wakali?
Nakubaliana nao, yani nakubaliana kama kwa ni wakali, lakini sio kwa Yanga, labda kwa timu nyingine.
Sasa nikirudi kwa upande wako, Simba mtashinda ngapi yani kwa utabiri wako?
Kwanza mahojiano yangefanyika hata kesho tungeshajua waamuzi wa katikati ni akina nani, kwa sababu Engineer Hersi anatembeza sana bahasha, anatembeaga na bahasha, tueleweke zina nini kule ndani. Sasa hizo sio tuhuma, tunaona bahasha, si hata kwenye mitandao yenyewe mnaona zimefungiwa.
Tuhuma hizo. Ingine ni ya barua tu.
Barua sasa kwa nini uende nayo uwanjani?
Kipindi cha usajili sasa hivi anaenda kununua wachezaji.
Sawa, tunasema tukawajua waamuzi wa katikati ni akina nani.
Pale mimi nakwambia mwamuzi huyu anatenda haki, huyu atendi haki, huyu anatenda haki. Lakini kwa dabi hii tunavyoiona, si kwanza Yanga ndugu zetu tuwapongeze, wamekubali kufanya mfumo wa mabadiliko ule. Sasa wanakuja sasa kwetu sisi ambao tumeshapiga hatua miaka mitatu.
Kwa miaka hivi karibuni Simba licha ya ubora wao wa kikosi wamekuwa wakipata tabu sana wanapocheza na mtani wao Yanga.
Kwa sababu ya kamati ya ufundi, na Simba sasa hivi haiamini masuala ya kamati ya ufundi, naamini mpira unaochezwa pale uwanjani. Ila all in all mpira utapigwa, dabi haidharauliki, dabi yoyote ile haidharauliki. Sema sisi tunaamini kwa sababu kwa quality ya wachezaji tulionao mpaka sasa hivi, unajua hatujasikia injury ya mchezaji yoyote, ukiachana na wale ambao wana masuala yasiyo ya nidhamu kama kina Kude, ila wengine wote tunaona wachezaji wako fiti kwa ajili ya game, kila siku wanaiota game. Na kweli katika ligi hatuja tokea ile Kagera amewafunga moja mpaka leo Yanga na Simba wanatoka draw, mara wanakimbiana uwanjani, mara sijui nini, ila tunatamani game hii kwa sababu hata ukiangalia Simba na Yanga sasa hivi watakutana sana, wanakutana kesho kutwa kwa ajili ya Jumamosi kwa ajili ya ligi, watakutana tena kwenye fainali ya FA Cup, watakutana tena kwenye ngao ya hisani. Ukiangalia hapa katikati kuna vilio vingi sana ambavyo tutaviona kwa ajili ya Yanga, kwa sababu Simba yenyewe tunavyoenda sasa hivi masuala ya usajili yameshaanza. Hatujui kama wanakuja kumleta sasa hivi mchezaji kutoka Ulaya, kwa sababu sasa hivi mambo yamekuwa magumu.
Umetaja kamati za ufundi, na wewe unaamini kwenye kamati za ufundi?
Kibongo bongo tunaamini kwa sababu miaka hapo nyuma Simba na Yanga walikuwa wanaenda kufanya kambi Zambia, wapi Unguja na Pemba. Hatujuagi kwa nini wanaendaga kule. Baadaye hivyo vitu vimeisha. Lakini hata Kikwete juzi ameongea tusiwekeze kwenye kamati za ufundi, tuwekeze kwenye usajili wa maana.
Unaamini kwenye kamati za ufundi?
Kiujumla mimi siamini kwenye kamati za ufundi, ila mpira hiyo Jumamosi ndio utajua kama mpira unachezwa ama uchezwi, lakini naamini Simba hanifungi. Yaani niko razi, lakini Simba hanifungi.
Na kikufunga
Simba hawezi kunifunga brother. Yaani hawezi kunifunga, mimi nasema. Hawezi kunifunga. Yaani hawezi kunifunga.
Mimi ninaamini gemu ya Jumamosi hakuna draw. Ninaamini kabisa hakuna draw. Ingawaje tunasema kwa sisi ambao tunacheza mpira, tunasema mpira huwezi ukaenda na matokeo. Mpira ni dakika 90, lakini basi kuna kamari, kuna kubeti, si ndio? Kama kuna kubeti, mimi ninasema kwa kuwa mimi ni Simba na naona wachezaji wangu wanaye quality kubwa sana, ninaamini Jumamosi Yanga anakufa tatu. Lakini siendi kuangalia game na mentality ya kwamba Simba anashinda tatu. Mimi ni mchezaji, kwa sababu timu ambayo unaijua unaweza shangaa matokeo haya, yaani uwanjani mambo mengi yanatokea.
basi una lipi la neno la mwisho labda kuwashauri watani zako, kitu gani wafanye kiufupi?
Kitu ambacho natamani wafanye Yanga, kwanza viongozi wao waache utoto, waisikilize bodi ya ligi, waisikilize TFF, kwa maana ya kwamba TFF na bodi ya ligi wao ndo wanaosimamia mpira wa Tanzania. Kwa hivyo mambo yaliyotokea kipindi cha pale nyuma ilikuwa ni ujinga sana. Watu wametumia tiketi zao, wengine yani hivyo, afu mpira baadaye unaahirishwa. Yani watu sijui 40,000 wako pale uwanjani wanaondoka kwa sababu tu ya watu wamefikiria tu kitu chao hakiendi sawa. Kwa hivyo mimi nafikiri viongozi waende sawa, lakini pia mashabiki, sisi kama mashabiki tuendelee kuondokana na ile dhana ya kwamba mashabiki tunaenda uwanjani na matokeo, alafu mambo haya yanayotokea, mpira ni mchezo wa makosa. Sasa mshabiki anapomtukana mchezaji akikosea ni si jambo jema. Tuwatie moyo, wanatuhitaji sisi, wanahitaji faraja zetu sisi ili wachezaji waendelee kucheza. Metacha juzi mashabiki wamemtukana, sio wamemrushia, lakini wamesahau ndio wao juzi kati walimsifia wakampa na hela. Hata kwa mashabiki wa Simba nawaambia pia waendelee kuwa motivate hawa wachezaji wetu, wanahitaji faraja kutoka kwetu. Wawe wamefanya vizuri, wamekosea. La kwangu ni hilo tu.
Na wewe cha kumalizia?
Yaani cha kumalizia brother, yaani hapo nimesikia kwamba ni ile ya kwenda ile finali ya FA kwenda Kigoma. Unajua wachezaji wengi wa Simba wanapenda sana kucheza ule uwanja wa Taifa, lakini Kigoma kule brothers unakufahamu kule Kigoma ni mchanga tu. Kwa hiyo mimi naona ile ya Kigoma ni ngumu sana. Alafu neno langu la mwisho, Simba wasiingie matokeo uwanjani. Wakiingia matokeo uwanjani wamekufa brother. Nakumbuka mwaka 2000 na ngapi? Mwaka 2000 na ngapi waling'oaga viti uwanjani, lakini hii hapa itajirudia brother. Mimi kweli yangu ndio hiyo. Kwa jina naitwa Davido, Niko hapa Njiro kwa Msola, nasema Simba wasiingie na matokeo uwanjani.
Na mtazamaji wa Niuweza Online TV Sport View, kwa siku ya leo haitakuwa na la ziada. Mimi naitwa Yasin Shabani kutoka hapa Njiro Msola.